Unafahamika kama Masudi wa katuni, Masudi wa Maisha Plus, Masudi mtangazaji. Baada ya mimi kuja humu ndani nikaanza kuona kumbe kuna program ambayo uliifanya.
Sikonge Tabora. Ni kama extension ya Maisha Plus. Actually sisi tangu day one wakati tunaichukua ile kazi tulisema tunaidocument, tunaitengenezea video zake. Lengo letu namba moja ilikuwa ni kutengeneza vipindi ili kile kinachofanywa pale kikaonekane na watu wengi zaidi na ikiwezekana wakiige. Ni project ya vijana ambayo lengo lake ni kuwatengenezea mazingira ya vijana kukua kiuchumi, waweze kujitegemea na kufanya mambo yao, wajiletee manufaa yao binafsi, ya jamii zao wanazoishi na mpaka taifa kwa ujumla na ikiwezekana kwa dunia. Kwa hiyo ilikuwa ni project moja ambayo mimi ukiniuliza nitakwambia ni nataka kuanza kuiunganisha na yanayotokea duniani leo.
Subiri kwanza. Nini huwa kinakuwa kichwani kwako mpaka unawaza kwamba kwa mfano unakuja na hizo program inakuwa tu ni kuweka kitu tu watu waburudike kwenye TV, yani the source behind wewe na kufanya you put up this program?
Mimi bana, kama binadamu wengine, ninatamani, nina tamaa, ninapenda vitu vizuri, maisha mazuri. Katika kupenda huko kote huwa naamini sana kwenye ili ya kwangu yaende, ya wanaonizunguka lazima pia yaende, kwa sababu najua Masoud Kipanya akiwa tajiri katikati ya Buguruni ambayo amezunguka na masikini, Masudi pia ni masikini. Ingawa kibinadamu huwa tunaona ili uione nyeusi lazima nyeupe iwepo, ili thamani ya fedha yangu ionekane, watu wengine wawe hawana hela.
Yes, exactly.
Umesha kukaa na watu mnakunywa hivi vinywaji, alafu wewe ndio unanunulia watu, alafu watu unawanunulia wale hawana hela, alafu wewe ndio unatoa. Unajua watu wote hadithi wanakuhadithia wewe, yani hata ukipigwa watu wanaweza kupigana kwa ajili ya wewe kupigwa. Na kama akitokea mtu anauza viatu anakuja pale anataka kukuuzia wewe, hao jamaa wanaweza hata wakampiga muuza viatu. Wewe mwenyewe inakupa raha ili kuona kwamba mimi ndo nawahudumia.